Kutoka kwako. Bariki anayesikia moja kwa moja kutoka madhabahuni. Bariki anayesikia kwa YouTube, kwa radio. Baraka zako zishuke kwa somo hili katika jina la Yesu. Tunatamia na kukalia kazi zote za giza katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Leo kama Bwana alivyotupa neema, mbali tu na kufanyia maombezi, lakini tunajifunza Biblia. Ni vizuri ukawa na Biblia ili twende pamoja katika hatua kwa hatua, uwe na maarifa uweze kumshinda adui yako. Somo tunalojifunza lina kichwa sikuja kuitangua torati. Sikuja kuitangua torati. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 5, Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Aha. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati hii haitatanguka hata yote yatimie. Tuko pamoja? Biblia inasema sikuja kuitangua torati bali kuitimiza. Kitu ambacho kinatimizwa kina mapungufu, si ndio? Kinajazwa ama kiko nusu. Kwa hiyo kinakwenda kutimilizwa kwa kujaziwa na kurudishwa kwenye levo yake. Kwa hiyo Biblia nzima, vitabu karibu 40 vya Agano la Kale ndio inaitwa Torati. Vitabu 40 vya Agano la Kale ndio inaitwa Torati. Na Torati hiyo ilikuwa ni kitabu cha Mungu ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili ya watu walioishi nyakati hizo wafate mwongozo kutoka mbinguni. Sasa watu tunaoishi leo Agano Jipya, vitabu karibu 28 hivi vya Agano Jipya, hatujui, hatuelewi sana, ama wale walioishi Agano la Kale hawaelewi kabisa hadithi za Agano Jipya. Walikuwa wanapapasa papasa tu, wanauliza uliza tu, lakini hawajui. Manabii wengi walikuwa kitabili tabili habari za huyo mwenye haki ajaye, habari za huyo Masihi ajaye. Ulikuwa ni unabii tu na utabiri kwamba atakuja mwenye haki, kutaondokea siku, atanyanyuliwa nabii mwingine kama mimi, huyo ni Musa. Watu wakawa wanasubiri na kutazamia huyu anayekuja ni mtu wa namna gani, ambao vitabu vyote kila nabii anamzungumzia. Ni nani huyo? Walikuwa na shauku sana ya kumuona Yesu. Walikuwa na shauku sana ya kukutana na hizi habari ambazo zimesikika muda mrefu. Kama hivyo unavyosikia, tunakwenda Marekani, watu kule wana shauku kuanzia Boston, kila kona wanasema kweli unakuja au tunaambiwa tu sio sahihi? Kweli tuna shauku, baba tunakusubiri hapa, tunakupokea. Wana shauku kweli ya kuonana na mchungaji Robert. Wana shauku kama vile ambavyo una shauku na kitu, una shauku ya ndoa, siku ya kufunga ndoa. Ndivyo wenzetu wakati Agano la Kale walikuwa na shauku kiasi hicho au kuzidi hapo, kwamba huyu anayekuja ni nani, huyu ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo hata miongoni mwa mtu aliyekuwa amebaki katika Agano la Kale, Simeon, alipoambiwa huyu uliyemshika ni Yesu, akasema basi sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa kuwa macho yangu yamemuona. Hivi kumbe mimi nidhani nazungumza na watu wanaojua Biblia hapa. Kwa kuwa Macho yangu yamefanya nini? Yamemuona Masihi. Angalia Luka. Angalia Luka kabla tujaendelea. Luka, Simeoni anazungumza maneno haya kabla hajafa. Angalia sura ya pili ya Luka mstari wa 27 labda mpaka mstari ule wa 32. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe akampokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana umruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yamemwona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Simeon anamwambia Bwana, wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa kuwa macho yangu yamemuona nani? Masihi. Walikuwa wanatarajia sana, wana kiu sana ya kumuona Masihi. Kwa hiyo watu walioishi Agano la Kale hawajui sana mambo ya Agano Jipya, na waliishi katika sheria hizo. Sisi ambao tunaishi katika Agano Jipya tunaweza tusielewe sana Agano la Kale, tukaelewa tu mambo ya Agano Jipya. Lakini Biblia inataja Agano Jipya lina ahadi ambazo ni bora, liko vizuri zaidi kuliko Agano la Kale, ama zile ahadi zilizokuweko katika Agano la Kale. Angalia Waebrania. Waebrania 7, Biblia inataja juu ya magano mawili haya, tofauti yake kidogo inazungumzwa. Waebrania sura ya 7, Biblia inasema hivi, mstari ule wa Waebrania inazungumza juu ya ahadi ambazo ni bora, ambazo Mungu aliziandaa katika Waebrania sura ile ya 7. Waebrania sura ya 7 inazungumza juu ya ahadi ya agano lililo bora ambalo sisi tunaishi katika ahadi zilizo bora zaidi. Ili tupate picha, twende 9 mstari wa kwanza. Labda tuanze hapo kidogo. 9:1 mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Amen. Agano la kale lilikuwa na kawaida za ibada, yani vitabu vile vya Torati walikuwa na kawaida zao za ibada mahali pao pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza mikate onyesho, ndipo palipokuwa na panaitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo dhahabu na sanduku la agano mlimofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu na juu yake makerubi wa utukufu. Anazungumza taratibu za agano la kale. Angalia 8 mstari wa 6. Anasema hivi, 8:6 mpaka 7. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamuliwa juu ya ahadi zilizo bora. Haleluya. Huyu Yesu ni mjumbe wa agano lililo bora lenye ahadi ambazo ni bora. Hebu nisikilize sasa. Agano la kale kulikuwa na ahadi, lakini agano jipya lina ahadi bora zaidi kuliko lile la kwanza. Lakini vyote hivi viwili ni vitabu vya Mungu. Amen. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Leo kwa lijajaa. Kwa hiyo utaona watu wa agano la kale waliweza kuoa wanawake wanne, watatu na kadhalika. Lakini Alipokuja Yesu akazungumza katika Agano Jipya, mke mmoja mume mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa leo katika Agano Jipya Biblia imefunga kwamba ukitaka kwenda mbinguni uwe na mke mmoja na mume mmoja. Amen. Mshike jirani yako muulize, wewe una wake wangapi? Una wanaume wangapi? Uwe na mwanamke mmoja ili upate nafasi ya kwenda mbinguni. Sasa Agano la Kale leo Mungu ameliuisha. Hakulifuta. Kuna watu wanafikiri limefutwa. Kuna watu wanafikiri halina kazi. Hapana, lina kazi. Lipo na liko hai, lakini lilikuwa na ahadi ambazo zimepungua, sio bora. Alipokuja Yesu akazifanya ziwe bora. Kwa hiyo Agano la Kale lilizungumza mtu kuwa na wake wawili, watatu na kadhalika. Hapakuwa dhambi by that time. Kulikuwa kuna shida. Lakini alipokuja Yesu, huyu ndio nabii wa mwisho, akafunga, akasema mimi ndimi Alfa na hakuna ufunuo mwingine zaidi ya mimi. Hakuna nabii mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi ninazungumza mke mmoja, mume mmoja. Wale wakati Agano Jipya linatengenezwa duniani, Yesu ndio amelitengeneza. Yesu ndio amelitengeneza, na amelitengeneza kama mwanakondoo. Akafa msalabani. Baada ya kufa tu lile agano likakamilika. Kila agano lazima likamilishwe na damu. Agano la Kale lilikamilishwa na damu ya mafahari na mbuzi. Agano Jipya limekamilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Sasa Agano Jipya alitengeneza, alikuta watu wanaishi kwa Agano la Kale. Hebu jaribu kuwaza, kumfanya Mkristo wa dini kuokoka ni shughuli pevu. Anaamini dini yake, anaamini dhehebu lake, anaamini utaratibu wa dini yake. Kwa hiyo ukimweleza habari za Yesu, anaona kuokoka ndio nini. Unamkumbuka habari za Nikodemu? Alimuuliza Yesu, hivi ninawezaje nikazaliwa nikiwa mzee? Unazungumza mtu asipozaliwa kwa roho, kwa maji, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kwenda mbinguni. Mimi sasa nitazaliwaje? Alikuwa anaona swali gumu sana, haelewi. Ni vigumu kumtoa kwenye dini ya sehemu fulani, Muislamu kumfanya Mkristo, Mkristo kumfanya Muislamu. Haelewi. Acha tu hiyo, lakini kumtoa kwenye dini yako ulikokuwa kule kwenye dini, kukufanya upokee kitu bora kama cha Yesu ni ngumu sana. Unauliza, unaweza ukalisikia neno zuri kama hili, lakini ukasema dini yangu je? Dhehebu langu je? Mahali pangu je? Inakuwa shida, inakuwa kuna kitu fulani kinakufunika. Nikodemu naye akaona kitu kinamfunika. Yesu anazungumza, ukitaka kwenda mbinguni uzaliwe mara ya pili. Anawaza, anataka kweli Yesu, lakini anawaza nizaliweje? Sasa akawa na maswali hayana majibu, lakini akajikongoja usiku siku, akamuuliza Yesu, nina swali mwalimu. Akasema uliza. Akasema sasa unasema kuzaliwa mara ya pili, mimi ni mzee, nitaingia tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena? Yesu akamfafanulia, akasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia mbinguni, Nikodemu. Ndio Nikodemu akaanza kufunguka, anaanza kujifunza kama mtoto anavyoanza kutembea. Taratibu ana gain, taratibu ana gain, mwisho anakuja kujua kuzaliwa mara ya pili ni kitu gani. Na leo hii tukifundishwa sisi kuelewa maneno ya Mungu ni shida sana. Ukimwambia Yesu anaponya, anaweza kupona ukimwi, anaweza kumfanya kansa itoke kwako, anaweza kubariki ndoa yako, kubariki upate kazi katikati mahali ambapo hakuna kazi. Yesu hana mipaka. Kama alivuka bahari, atakuvusha na wewe katika jina la Yesu. Huyu mtu ukimweleza hivi ambaye anaumwa ukimwi, anaona haiwezekani. Ukimweleza mtu ambaye yuko amepooza, anaona haiwezekani. Anahangaika na kusema hivi, naweza tu nikaombewa tu nikapona, au kuna maji, au kuna sabuni, au kuna kukanyaga mafuta. Ndio maana unaona ukileta mafuta watu wanaamini zaidi kwamba tembea kwenye mafuta, wanadondoka, wanakula miereka kwa sababu yale mafuta yanatereza. Tirri, akidondoka kaumia, nimekanyaga mafuta leo mpaka mgongo umeniuma, kumbe amekula mweleka. Yale mafuta sio maombi, ni mafuta kwa sababu yanatereza yale. Lazima kila mtu afanye nini? Ale mweleka tu, kwa sababu mtu anaweka shitting, anamwaga mafuta, na yale mafuta ni special kwa ajili ya utelezi. Kwa hiyo akisha mwaga, watu wanaambiwa kimbia pale, basi kila mtu pururu, kila mtu pururu. Wanasema ni nguvu ya Mungu. Ni mafuta ya kawaida tu.
Mnadondoka kwa sababu ya yale mafuta. Lakini watu kwa sababu wanataka sana kudondoka, kuona, kugusa, kuhisi, anaona labda nikinywa maji, labda nikinyunyiza maji, labda nikaweka mchagoni, labda nikapeleka maji, labda nitapona. Kwa hiyo imani zao zinahama kwa Yesu, zinaenda kwenye maji na mafuta. Wanakuwa hawana tofauti na mtu ambaye hana ilizi. Ukiwa na maji ndani na mafuta ndani na chumvi, wewe ni kama mganga wa kienyeji tu. Shika jirani yako muulize, wewe nyumbani umeacha chumvi au mafuta? Na leo kama ukilisikia neno la Mungu, ndio maana tunahitaji kuja kukaa chini tujifunze Biblia. Sio swala tu la Bwana asifiwe, sio swala tu la shalom. Unahitaji kukaa chini kujifunza Biblia. Neno la Mungu, Biblia inasema likae kwa wingi moyoni mwangu. Lile neno la Mungu ndio ufunguo wa maisha yako. Watu hawana neno, wanashikilia tu dini zao, madhehebu yetu. Sio swala la dhehebu. Mwenda mbinguni ana dhehebu, anatafuta tafuta, anazunguka zunguka, akiona kuna mahali kuna kweli anakaa hapo katika jina la Yesu. Kwa hiyo aishi tu kusema Bwana asifiwe. Nikodemo akachanganyikiwa, haelewi, kwa sababu aliishi agano la kale. Kwa hiyo Mungu wakati anatengeneza agano kulikuwa na mchakato, ni mchakato. Ndio maana Nikodemo akajiuliza, yule mtakatifu Simeon naye akasema basi nimemuona mtumishi wa Bwana na kadhalika. Lakini kimsingi sheria za Tanzania zamani katika miaka ya 90 mpaka 2000 karibu hapo au 2000 na kitu, ulikuwa sheria ya kubaka ilikuwa kifungo chake miaka 3 au 2. Amen. Sasa walipoona matukio yamekuwa mengi haya, wakaikaza ile sheria. Sio kuifuta, ni kufanya nini? Kuikaza. Badala ya miaka 3 ikaenda 30. Huko sio kufuta, huko inaonekana ina upungufu, ni nzuri lakini ina mapungufu. Kwa hiyo ikakazwa miaka 30. Sheria za barabarani ulikuwa ukikosa unalipa 10,000, miaka tu michache iliyokuwa imepita hapa. Kwa hiyo bunge tena likaenda likakaa chini likakaza kukosa moja 30,000 fine. Ile sheria sio kwamba ni mbaya imeondolewa, hapana, imeuishwa. Ninazungumza na watu hapa. Kwa hiyo tunapozungumza kutangua, sio kwamba kuiondoa, sikuja kutangua, sikuja kuondoa, bali kuitimiliza. Manake ni nzuri lakini imeongezewa makali. Kwa hiyo agano la kale lina sheria ngumu zaidi kuliko agano la kale. Faini yake iko juu kuliko agano la kale. Ahadi zake ziko juu kuliko agano la. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba agano la kale limefutwa, limeondolewa. La hasha. Lipo, limekazwa. Amen. Kwa hiyo wakati mmoja walimjia Yesu wa wanafunzi wakamuuliza, wale wa agano la kale. Wakasema, wewe unazungumza habari ya mke mmoja mume mmoja? Sasa inakuwaje? Hebu nikuulize. Wakanyosha mkono. Na mwalimu alikuwa anawaruhusu tu, uliza. Akasema sisi kwetu tulikuwa na ndugu 7. Kaka yetu akaoa mwanamke, akafa kabla hajampatia uzao. Lakini akamuingilia ndugu yetu, naye akafa kabla hajampatia mzao. Mwisho wote 7 tukaenda kwa mwanamke mmoja. Sasa siku ya kiyama atakuwa mke wa nani? Ikaonekana ni swali gumu sana kwenye akili zao. Yesu akasema, mwapotea kwa kuwa mjui maandiko, hamna maarifa. Siku ya kiyama, kicho kiyama kinachozungumzwa kule, hakuna kuoa wala kuolewa. Watu wanaishi kama malaika. Angalia katika Mathayo 22. Mathayo 22. Mstari wa 23 mpaka 33. Mathayo sura 22 mstari wa 23 mpaka 33. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba kuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie ndugu yake mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu 7. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake.
Hivyo hivyo wa pili naye na watatu, hatimaye wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke naye akafa. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawahoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya wafu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi si Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali walio hai. Kwa makutano ama na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Na ulisema watu hawa wanamuuliza Yesu, sasa inakuwaje? Inaonekana kama swali gumu kwamba kutakuwaje? Wao akili yao inawatuma mbinguni ni kama duniani. Yesu anawafunulia mbinguni hakuna haya mambo, hakuna mambo ya kuoa. Ukifa unakuwa kama malaika. Kule zinazoishi ni roho tu, zinapewa mili. Amen. Wote tunaonekana vijana, hakuna sema hii ni kanzu ya mwanamke, hii ni nguo ya mwanamke, hamna. Wote tunaishi katika mili special, ndio tunatembelea. Huwezi kumjua huyu ni nani, huyu ni nani, tuko sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana leo duniani hapa, uwe mwanamke uwe mwanaume, agizo la Mungu, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume, kama ni agizo la Mungu, nendeni, ni wote. Iwe mwanamke unaweza kuwa mchungaji, iwe mwanaume unaweza kuwa mchungaji, iwe mwanamke unaweza kuwa askofu, wote nendeni. Wakati anatoa agizo la nendeni, alisema bwana wake msiende? Nauliza, alisema bwana wake msiende? Alisema enendeni. Yalichokuwa anaagiza ni roho. Sasa sisi tukiwa mwilini ndio tunaanza huyu mwanamke, huyu sijui mwanaume. Enendeni ni roho, na Mungu anasema roho zote ni mali ya Bwana. Amen. Anapotuma itakayokuja kuungua motoni sio mwili, ni roho itakayomletea Mungu matunda. Anasema uniletee matunda, anataka roho, umletee roho moja. Sasa usifikiri agizo ile ni la wanaume. Hii ndio inakuja watu wanapotea, wanaweka hiki, wanaweka hiki, lakini kimsingi agizo la kwenda kuhubiri ni la wote, enendeni mkahubiri. Swali linakuja, mbona Yesu alikuwa na wanaume tu mitume 12? Agano la Kale wakati unalianzisha ni msukosuko. Watu wote, Agano la Kale mwanamke alikuwa anazuiwa, alikuwa na vikwazo vingi sana. Akiingia kwenye siku zake anatengwa, akizaa akai na mume siku 40, akifanya vile anatengwa. Alikuwa anaonekana ni mtu wa pili baada ya mwanaume. Lakini baada ya agano kukamilika na wakati ni Yesu akiwa duniani kuwatengeneza Wayahudi mpaka kuamini wamfuate, ilibidi aende kwenye taratibu zao. Baadaye alipomaliza alikuwa na wanawake chungu mzima walioenda kuwa watumishi na wachungaji. Amen. Na ndio maana Agano la Kale utakuta kina Debora, kina nani, wote walikuwa katika huduma kubwa za kinabii wakiwaongoza watu. Sasa kufanya hadithi kuwa fupi, hebu tusogee mbele tena kidogo. Mahali hapa tunajifunza Yesu ndiyo nabii wa mwisho, Alfa na Omega. Kama unataka kujifunza, jifunze kwa Yesu, sio kwa Musa, sio kwa Daudi, sio kwa Yusufu, sio kwa Yakobo, kwa Alfa na Omega. Kama rais aliyoko leo ni Magufuli, huwezi kusema Kikwete alisema. Amen. Kikwete ni closed chapter. Amen. Sasa ni Magufuli. Huwezi kusema mimi Kikwete aliniambia nikae hapa, aliniambia niweko hapa. Hayuko tena. Haraka haraka unasikiliza rais aliyoko madarakani anazungumza nini. Katika mambo haya tunaelewa vizuri, wala hakuna tatizo kabisa. Ni kweli? Ni kweli. Sheria ikishatungwa, huwezi kusema sheria fulani ya mwaka fulani ilikuwa inasema faini 10,000. Sheria ya sasa lipa 30 au tunakuweka ndani. Wakisema noti ya zamani yenye picha ya Mwalimu Nyerere, noti nyekundu haitumiki. Kazi yako unaiondoa upesi ndani mwako na kubadilisha hela yako upate hela mpya. Ukisema bwana, hii ni ya Tanzania, ni fedha halali, imeshapitishwa sheria hiyo, haitumiki. Kazi yako ni kufata hiyo mpya. Ninazungumza na watu hapa. Sasa mtu wa mwisho, Alfa na Omega, ni Yesu.
Huyu ndio nabii wa mwisho. Kwa hiyo Agano la Kale manabii wengi walikuwa wanapapasa papasa, wanaota ndoto, wanangoja kuonyeshwa, wanangoja kutengenezwa. Kwa nini? Agano Jipya lilikuwa haliko. Kwa hiyo Mungu mara nyingi alikuwa anakuja kwa ndoto kuonyesha yatakayokuja, yatakayokuweko, yatakayojiri. Baada ya Agano Jipya, leo Mungu amefunga Biblia kwenye Alfa na tusiweke sana mambo kwenye unabii. Unabii unapoteza watu wengi sana. Ndio maana leo ni watu wanakula nyasi, watu wanachomwa kama kwa Kibwetere kule Uganda, kwa sababu anaacha mtu mmoja anasema Bwana ameongea na mimi, Bwana ameniambia. Tutajuaje kwamba ni Bwana? Biblia inasema kila unabii upimwe. Lakini mtu anakuja anasema Mungu amenionyesha, kwa sababu tunamsikiliza mara kwa mara, mambo yanatukia, tunamwamini. Baba niambie kuna nini, nibashirie, nionyeshe. Mwisho anasema leo Mungu amesema wote mkale nyasi. Watu wanatoka nje, wote wanatafuna nyasi. Leo anasema Bwana amenionyesha wewe utaolewa na fulani. Kumbe unayesema olewa na fulani ni mke wa mtu. Bwana amenionyesha. Mwingine ananguruma kabisa. Bwana majeshi asema mimi ni Alfa na Omega, ninasema kuanzia sasa mchungaji hana dhambi, mliobaki wote mna dhambi. Tubu watu. Uongo mtupu. Anaweza kuwa mchungaji ndio ana dhambi na wale washirika hawana dhambi. Lakini kwa ajili ya kusikiliza unabii watu wanapotea. Niliwahi kwenda kwenye kanisa moja, mtu mmoja wa Bwana asema, wanapewa viti mbele katikati ya ibada, fujo fujo fujo. Anasema dada fulani, Mungu amesema utaolewa na fulani, Mungu amenionyesha Alfa na Omega. Vilikuwa vituko vya ajabu sana. Baadaye yule kumbe yule kijana huyo binti alikuwa amemkataa huyo kaka, anamfahamu tabia zake. Akamwambia mchungaji, mimi yule kaka simtaki. Akasema yule kaka akaenda kwa nabii akasema, sasa bwana, si watu wote wanakuamini hapa, nakupa hela, tafadhali nifanyie mambo. Kipindi hicho akamkatia 50,000. 50,000 ilikuwa ni kubwa, akamkatia 50,000. Akasema nitengenezee mambo. Wakaja kwenye ibada, wametulia katikati, nabii akaanza yeke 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 yeke, fulani utaolewa na Bwana asema. Watu wakaimba asante Yesu, asante Yesu. Yule dada anaenda analia, akaenda kwa mchungaji akasema, sasa Bwana kama amesema mimi nifanye nini? Bwana amesema. Yule nabii anajua alichokifanya kwamba sio Bwana kabisa. Amen. Akaolewa na yule mtu kwa shida, ndoa ikavunjika. Wakaishia kugombana katika magombano makali sana. Baadaye kaka akamwambia, hata wewe nimekuleta kwa unabii, usingelikuja hapa. Akamwambia wazi kwamba mimi ndio nilifanya hivi mpaka ukaolewa na mimi. Makanisa haya ni lazima tuangalie unabii, tuupime. Kama upo kwenye neno la Mungu, tuutupe nje katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, lazima tujue baada ya kuokoka hatupaswi kubweteka na kuridhika na Bwana asifiwe. Tunahitaji kujifunza Biblia. Kioo chetu ni Biblia. Tukae chini tulitafute neno. Tujue umuhimu wa kufunga baada ya kuokoka. Tujue umuhimu wa kushindana. Biblia inaposema silaha zote, simameni hali mmejifunga silaha. Ni silaha zipi? Unataka ujifunge silaha gani? Ujifunze. Kama ni mchungaji, unaanzaje kazi ni kazi mpaka isimame? Kuna mambo gani ya kuvumilia? Biblia inapozungumza uvumilivu ni nini? Unawezaje kupona ukaondoa magonjwa hata kama una mizimu ya mababu? Inawezaje kuondoka kwako? Laana kwa nini isifate ukoo wako? Maana kuna watu wana kizazi hadi kizazi wamelaaniwa. Unawezaje kusimamisha laana ikaishia hapo na wewe ukaondoka na damu nyingine? Ukae chini ujifunze. Lakini watu wengi wanakimbia kwenye mafuta na maji. Mafuta tu na maji. Wamebebelea tu mafuta wakati wote, kwenye mikoba, kwenye wapi, mafuta mafuta. Tukae chini tujifunze Biblia katika jina la Yesu. Na ndio maana unaona mpaka leo wanazuka manabii, wachungaji, watumishi. Mmoja nilikuwa namsikia hapa karibuni anasema, mimi ni mchungaji, yuko Sarasara huko. Anasema ana wake watatu, anatarajia kuoa mwingine wanne. Anasema mimi ni mchungaji, hakuna shida kabisa. Aha, unamuuliza sasa inakuwaje? Anasema Msingi wangu umo kwenye Biblia. Biblia gani? Anaonyesha Agano la Kale. Biblia inamuonyesha Yakobo ana wake wanne, Ibrahimu ana wake wawili, sijui nani, Manoa, amini, mume wake Hana yule, na Penina naye ana wake. Sema unaona, hii ni neno la Mungu kamili limekamilika. Wake wawili sio shida. Sasa akikuta mwenzo na mimi huna hata andiko moja kichwani. Sasa nakushinda wewe. Unaona, ngoja niolewe tu maana amenionyesha maandiko. Unaolewa, unaingia kwenye ndoa ya mtu, unakaa na unaona amani, lakini kakuonyesha Biblia. Sasa usipojua kuichambua ukabaki hapo, ni rahisi kuchukuliwa na upepo huo. Biblia inasema msingi wetu hatuweki kwa manabii hawa. Mtu mkamilifu, mtu wa kumtazama ni nani? Ni Yesu pekee. Kwa hiyo tunamtazama huyu, tunamwangalia, na huyu ndio Alfa na Omega. Kama kuna mahali Ibrahimu amekosea, Yesu hajakosea. Kama kuna mahali Yusufu amekosea, Yesu ndio mtu wa kumtazama. Yeye ndio Alfa na Omega. Kwa hiyo hatumtazami Ibrahimu tena, hatumtazami Yakobo tena, wala Daudi. Ingawa mabaki ya Ibrahimu watabaki, mabaki ya Musa watabaki, wanaosema sisi tunashika Sabato ni mabaki ya Musa. Mabaki ya Daudi nao watabaki, wanaosema mchezee Yesu mpaka ukae uchi, nao lakini wako ni watu wanaomfuata Yesu pase. Yote haya akuyafanya, na yeye alifundisha. Angalia Alfa na Omega anasemaje. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 19. Ni kweli kumwambia mtu amwache Daudi asicheze kanisani, usicheze mpaka ukaonekana kama hata Muislamu akakudharau, uchezaji gani huo? Anaona hata wewe umekosea kabisa. Kumwambia mtu asiwe na wake wawili kama Yakobo, anaona hata. Ndugu zangu, tutoke kwenye mazoea, tumwangalie Alfa na Omega. Mchungaji yote akufundishe, mimi nataka kufundisha Yesu aliyafanya haya. Maana mtu anayekuambia Ibrahimu, amini Ibrahimu ana wake wawili, Yakobo ana wake wawili, na mwingine naye anakuambia Daudi alicheza. Wote hawa wana maandiko, ni kweli? Daudi alicheza kweli, naye ana andiko lake, ana wafuasi wake. Na huyu naye wakuoa wanawake wawili, naye ana wafuasi wake. Wanakuambia Biblia imesema. Sasa tumtafute nani? Tumfuate nani? Sema. Mshike jirani yako, muulize hili neno linakukwaza. Haya, kama unalifurahia, haleluya. Angalia 19 mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, amkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mke na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili. Basi alichokiunganisha Mungu au aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa talaka ya kumwacha? Akamwambia, Musa aliwaamuru kumpa hati ya talaka ya kumwacha. Akamwambia Musa, mstari wa ngapi? Akamwambia, ni Musa, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami tuseme wote, nami nawaambia ninyi. Hilo neno nami manake ni herufi kubwa hilo. Yeye ndio Alfa na Omega. Achana na habari za Musa hapo. Nami mimi sasa ninasema. Amen. Manake ndio Alfa na Omega. Hawa wamekazana tu na Musa. Musa alisema, Musa alisema. Mimi, hebu sema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, akaoa mwingine, azini. Na yeye amuoaye yule aliyeachwa azini naye. Allah, huyu ndio Alfa na hebu tuone tena mstari wa 12. Mstari wa waliona magumu sana. Amen.
Angalia maneno haya. Hebu endelea tena Marko sura ya 10 na Marko, amini Luka sura ya 12. Luka 12. Anawafundisha, anawaambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivi, wanamwambia ifai kuoa. Yeye akamwambia la, la, hilo jambo haliwezekani. Haliwezekani. Lazima uwe na mke wako, lakini kwa kufuata haya ambayo nakuamuru, ambayo anatuamuru yeye. Aha. Wanafunzi wake wanamuuliza habari ya andiko hilo hilo. Yeye anawajibu kwa usahihi kabisa. Mtu ukimwacha mkewe ukaoa mwingine unafanya nini? Unazini. Amen. Huyu ndio Alfa na Omega. Sasa akitokea mtu akasema Yakobo alioa, Yakobo hata kuhukumu siku ya mwisho. Hana hukumu yoyote, naye anangoja hukumu. Oh, fulani alicheza, hata kuhukumu siku ya mwisho. Amen. Naye anangoja hukumu. Kwa misingi hiyo lazima tujue baada ya kuokoka tunapaswa kuwa na mke mmoja, mume mmoja. Hilo ndio neno la Mungu. Hilo ndio neno la Alfa na Omega. Hakuna namna nyingine ya kusema oh fulani alioa, oh fulani alifanya haya na haya. Hao wote hawana mbingu. Mwenye masikio na asikie. Nisikilize kidogo kabla sijaendelea. Kwa misingi hiyo, mahali pengine katika Marko inazungumza ukioa, ukaacha mke ukaoa mke mwingine unazini pia. Sasa unanisikia vizuri? Huyu ndio Alfa na kwa hiyo hatumtazami Daudi wala Ibrahimu wala ni Musa, tunaangalia nabii wa mwisho, Alfa na Omega. Angalia Waebrania. Waebrania sura ya kwanza, Waebrania 1 mstari wa kwanza vile vile mpaka wa pili. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Zamani aliongea na sisi kwa manabii, leo anaongea na sisi kwa njia ya mwana. Mwana ndiyo neno la Mungu. Kwa hiyo leo msingi tusiweke huku tena, tuweke kwa huyu. Tumtazame huyu. 37 Zaburi anasema look the perfect man. Ni Yesu. Ndio mtu mkamilifu wa kumtazama. Tusijenge msingi kwa Daudi, tusijenge msingi kwa Yakobo, tusijenge msingi kwa Ibrahimu. Tujenge kwa Yesu. Mtu, kanisa lolote lenye msingi wa kweli inaweka msingi kwa Yesu. Ukiona hapa na Ibrahimu alioa na Musa alishika Sabato, wanamuinua sana Musa, kimbia. Wanamuinua sana Ibrahimu, kimbia. Wanamuinua sana Daudi, kimbia. Nenda mahali ambapo Yesu anainuliwa katika jina la Yesu. Kwa nini? Ukiweka msingi wa Daudi ni kucheza tu. Kwa unakuta ibada nzima watu wanacheza, mchungaji anavua makoti, wanatundika juu, wanaruka vurugu, vumbi linatimka, kwaya 7 mfululizo. Neno dakika 3 tu. Mchungaji akisimama, haleluya, neno la Bwana. Watu wameshachoka, wanasinzia tu. Mchungaji kwa nini asimalize? Neno likianza wanasinzia tu, lakini ukianza watu wote wamenyanyuka, haleluya. Ni kweli? Sasa ni vizuri tukaweka msingi wa Yesu. Yesu hakuna mahali popote alipocheza. Amen. Alikuwa mtu wa kazi zaidi. Mitume walioanzisha kanisa hakuna mahali popote walicheza. Awe ni Paulo, awe ni Petro, awe ni nani, wote walikuwa ni watu wa kazi tu, kuvuja damu. Akina Ignacio walioanzisha makanisa wakateswa, hakukuwa na muda huu tulionao leo. Lakini leo kwa sababu ya amani watu wanaacha msingi, kaandikwa kamoja tu, wanapotea kabisa wote. Daudi, Daudi, Daudi. Jamani, rudini kwa Yesu. Tunataka msingi hapa. Niambieni mtume gani alifanya haya? Leo hawezi kufanya mkutano wa injili Mpaka kwanza wapige dance, mpaka Waislamu wanasema hawa dance la Yesu limeanza. Tugeuke. Kugeuka kuhitaji watu wengi, wachache tu. Tugeuke. Sema amina. Nuhu ni Lutu alitoka peke yake. Akaacha wake zake nane akaondoka. Na wewe toka peke yako. Ukitaka kwenda kwenye umati, Biblia inasema msiandamane na mkutano kutenda uovu. Toka peke yako. Ukitaka wote tuko hivi, utapotea. Siku zinazofuata ni ngumu kuliko siku hizi. Iko jehanamu inasubiri kutafuna watu. Inabidi leo tulie, tuomboleze. Huu muda ambao tumetumia kucheza, tungelia na kuomboleza. Tukalilia roho za watu ambazo hazijaokolewa. Tukaacha shughuli zetu za biashara sokoni. Tukaacha kazi zetu zote, tukatumia mpaka senti yetu ya mwisho kumfanya roho moja imgeukie Bwana. Tutumie gharama kubwa. Huko kuna moto unatisha, watu watalia, wafalme watalia. Tungelilia nchi, tungelilia majirani zetu, tungelilia watoto wetu. Lakini tunatumia muda mrefu. Mtu akiwa na hela, hela zake ni kutapanya tu, hazina kitu chochote. Utoaji wa Mungu ni kidogo sana, kiduchu. Lakini hela zote mjomba, shangazi, bibi wanatuma mamilioni ya pesa. Kwa Mungu akiambiwa kutoa 5,000, 10,000, na hiyo yenyewe ananungunika, anapiga kelele, kanisa linapenda hela, lakini huko kwenye matakataka wanamwaga hela. Nataka niwaambie, siku ya mwisho mtalia, mtakumbuka maneno ya mchungaji Robert. Tutumie nafasi kubwa kulia juu ya roho za watu. Leo Mungu nataka akuponye, utembei. Ukipona utaleta roho ngapi kwa Yesu? Mtu tu anataka kupona, niombee mchungaji Robert, niombee. Ukipona utafanya nini kwa ajili ya ufalme? Nibarikiwe. Ukipata gari 7 utafanya nini? Utaacha na imani. Ukizaa utaacha imani. Mtu mmoja hapa alimwombea kwa njia ya mtandao, hana mtoto. Akawa kila siku anapiga mchungaji saa 8 usiku naamka, Bwana fungua mama huyo apate mtoto, Bwana fungua mama huyo apate mtoto. Saa 6 mchungaji mwisho wake mimba ikaingia. Akapiga mchungaji, amshukuru Mungu nimetayari. Tayari nini? Mimba. Sasa baba mchungaji, naomba sasa mtoto wangu jamani, hivi kweli nitazaa mimi? Nikamwambia kama Mungu amekufanya upate mtoto, kwa nini ashindwe kuzalisha? Utazaa tu. Akaenda mwezi wa pili, wa tatu anapiga tu. Wa tano, baba, akapiga tena, mchungaji, mtoto hachezi. Mtoto hachezi, nisaidie. Ameamka saa 7. Nikamuuliza, kwani mtoto anacheza masaa yote? Subiri tu atacheza baadaye, amechoka. Akakaa tena baada ya saa, kweli baba mchungaji, mtoto ameanza kucheza. Ameshamaliza uchovu. Mwacha endelee kucheza. Ikafika mwezi wa 8. Anasema daktari amesema mtoto hakui tumboni, yumo tu lakini hakui bado kadogo dogo hivi. Mchungaji, naomba uombe azidi kukua, akue, akue, akue. Haya, weka mkono kwenye tumbo lako. Tayari baba askofu. Bwana mtoto yakue. Kwa jina la Yesu naachilia Bwana mfunike mtu huyu. Tangu sasa mpango wa giza kichawi ishindwe. Mwisho wa siku mama yule akazaa. Amezaa mtoto mzuri sana. Sasa akakaa kimya. Sio kusikia simu yake tena. Kelele zote za askofu niombee haziko tena. Kimya kabisa. Amepata mtoto alichokuwa anakitaka, amekipata basi. Mwisho wa siku nikamtafuta kwenye kupekua pekua WhatsApp wale wa members wangu. Nikampata, nikamtumia message, bwana ulishazaa? Ah, nilisahau kukuambia. Nilizaa. Nilizaa. Yaani nayo furaha baba mchungaji. Yaani nilikuwa najipanga sio nikutafute lini, nilikuwa napiga mambo mengi. Haya Bwana ibariki mwanao katika jina la Yesu. Nikamwacha hivyo. Hii ndio tatizo la watu wengi. Unamtafuta sana Mungu ukiwa huna shida. Hata ukiambiwa kaa hapa utakaa. Utamtafuta mtumishi wa Mungu, mchungaji Robert niombe, ukiwa una shida tu. Siku Mungu akikupa hicho unachohitaji, unapotea kabisa. Na ndivyo utaona tukiwa na foleni hapa. Hebu njoo kina dada, njooni hapa. Njoo na wewe mwingine. Njoo simama hapa juu. Simama hapa mbele. Angalieni, njoo na wewe. Kaa pale wewe. Angalia kule, wewe kaa hapa. Wewe dada nenda kakae pale mwisho.
Dada we, kakae pale mwisho. Aha, mnawaona hawa? Mnawaona? Nauliza, mnawaona? Nataka mniangalie vizuri. Hapa ikiwa huyu anapokea maombi ya watu ili yamfikie mchungaji au Mungu tuseme, foleni yake inaweza kutoka hapa mpaka kule. Watu wote wanaleta nini? Maombi. Maombi, maombi. Foleni inaweza kuwa kubwa kabisa mpaka hata huko Skansika, huko barabarani kabisa huko wanaleta maombi. Kila mtu, na mimi ombi langu, na mimi ombi langu. Huyo akiwa anarudisha majibu ya Mungu kwa watu, kwamba kila mtu aje acheki majibu yake hapo. Foleni inaweza kufika kule. Kila mtu anaanza kuangalia jina langu lipo kwenye kitambulisho cha taifa ama halipo. Wametoa pale kwenye sehemu, nenda mkaangalie. Foleni mpaka kule. Huyu anarudisha majibu kwa Mungu. Atakuwa busy sana, na huyu atakuwa ni busy. Huyu ni kwa ajili ya nini? Huyu kurudisha majibu ya maombi. Huyu ikiwa anangoja watu wa kumshukuru Mungu. Huyu kama ni malaika anangoja ni watu wa shukrani, atabaki na mtu mmoja tu pale. Foleni yake itakuwa ndogo sana. Watu wanaokuja kushukuru hawako. Wakishapokea majibu mbio, wakiwa wanaomba wanakuja kwa wingi, wakipokea hapa mbio, huyu atabaki anaweza kuwa hata amelala hana kazi, ameegemea ofisi mpaka usingizi ukampata. Anangoja watu wa kushukuru ili arudishe kwa Mungu, hamna. Lakini watu wote wampiga foleni huko. Tukete watumishi wa Mungu, makofi kwa ajili yao. Ukiwa unahitaji kitu unakimbia nyumbani kwa Mungu sana. Ukipata unapotea. Ndio maana Mungu anashindwa kutupa majibu ya maswali yetu, kwa sababu anatuchunguza vizuri kuliko sisi tunavyojijua. Ndio maana utaona mtu anataka kila mtu akija apone. Mungu, ndio maana wachungaji tukiomba, tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu yatimizwe, sio yetu. Wewe unaweza ukaja mtu akasema huyo apone. Hapana, Mungu haone yeye nani leo apokee. Kuna mtu hapa anakuja yupo tu, wewe unamuona amekuja kabisa, ndio mchungaji, ndio baba askofu, lakini Mungu akimuona anajua huyu ni mchawi bado. Huyu akipata kazi huyu humuoni tena. Huyu akipona akatembea ndio kwa heli mwalimu. Huyu akipata mtoto atakuwa busy na mtoto. Huyu akipata hela atahama Dar es Salaam, atahamia Dubai. Ni kweli? Hebu mshike jirani yako mwezi, wewe ukipata hela utaenda wapi? Utahama nchi, hata ibada uji tena. Na ukija ibada utakuja unajivuna sana. Mchungaji ndio nini? Una magari yako 7 hapo na gari la milioni 600. Utaona wengine wote kanisani takataka tu. Utakuwa shida, utakuwa ukai tena, huwezi kukaa kwenye hizi vumbi. Ni shida. Utaona hata ukija kanisani unaona watu wote bwana wadogo tu. Hata utakaa unaona kama unapoteza muda. Kila ukikaa unaangalia saa. Tutaenda na wakati bwana. Tuna biashara kule zinakwama kila saa. Mchungaji amalize neno, unaanza kushawishi watu. Mwambie ni mchungaji aende na wakati, watu tuko busy. Siku za mwisho hizi. Ni kweli? Lakini kwa kuwa unahitaji, hata giza likiingia hupo tu. Umepanga foleni. Malaika yule anahitaji ni watu wa kumshukuru. Ukipokea muujiza wako, rudi umkumbuke Mungu, umshukuru. Usije mikono mitupu. Uje kabisa umedhamiria kwamba pale nilipoombewa ndiko nakopeleka shukrani yangu. Angalia, angalia, angalia Samueli. Samueli sura ile ya pili. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Sorry. Sura ya kwanza. Tunamuona Hana alikuwa analia sana, hana mtoto. Labda tusome mstari wa 20 kufanya hadithi kwa fupi. Tuanze, tutasoma kwa kurukaruka. Nitarukaruka. Nitaanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, msufi wa nchi ya milima milima ya Ephraim. Jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na Ana shida ya watoto. Sasa ameomba, mwisho Eli akamwombea yule mtu akapona. Mstari ule wa 20. Fanya hadithi kuwa fupi. Ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samuel, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Sasa je, anapotea? Nyakati za Biblia kulikuwa na watu magiant wa neno la Mungu. Hawapotei kama waliopo leo. Leo ukibarikiwa tu unapotea. Shida zimekuwa nyingi, watu wamekuwa wengi wanaotaka hela. Sasa nimeona siwezi tena kuja kushukuru na ngoja Mungu anibariki. Wewe wakati unaomba mbona kuyasema yote hayo? Angalia, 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 angalia mstari wa 24. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwa kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo mtakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya unavyo vyema. Ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana analithibitisha neno lake tu. Mumewe alikuwa hana imani, anaona hata mtoto anaweza kafa. Ndio maana anamwambia Bwana alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha, akamwachisha mtoto wake, hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu, tuseme wote ng'ombe watatu, na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Ndio, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Heli. Akasema, "Ee Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, kama Bwana wangu aishivyo, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko." Anaenda nyumbani kwa Bwana kushukuru na ng'ombe watatu, sadaka ya kiwango cha juu sana, kiwango cha juu sana, na mtoto kamtoa nyumbani kwa Bwana huko. Lakini leo mtu anakuja na maombi makubwa, akija kushukuru anakuja na kisungura kimechoka, anakuja na vitu vimechoka, kilema, kuku ni anaumwa mdondo, analeta ni ng'ombe ametoka jijicho moja azai, ndio analeta nyumbani, akiona katika ng'ombe wake ili alizai, huyo ni wa Bwana huyo, ndio anamleta nyumbani kwa. Akiwa kuku anakula mayai, ndio analeta nyumbani kwa Bwana. Yaani akienda kwenye kuku huyo ambaye mkorofi ndio anampeleka. Mwisho tunaikuta tumelaaniwa badala ya kubarikiwa. Ukija kushukuru, tafuta kitu kizuri nyumbani kwako. Wengine bahati mbaya wanataka kumshukuru Bwana, nimeona mchungaji mnajenga ofisi sasa na makochi pale, na nataka niyaondoe nyumbani nilete mengine, kwa hiyo naomba uje uyachukue. Hiyo ni sadaka kilema. Yaani wewe vitu ambavyo vitaki ndio unapeleka nyumbani kwa, vimekuchosha, unataka kubadilisha design. Gari hii nimeona sasa imechoka choka, imeisha design, nataka nilete nyingine. Mpe mtumishi. Kwa nini usilete mpya? Ndio maana tunapewa, Mungu anaacha kutujibu. Tunaomba sana, tunapokea kidogo kwa sababu ya roho ya Kaini ishindwe katika jina la Yesu. Tumekazana sana na kupona. Kupona ni kitu rahisi sana. Kwa Mungu hakuna ugumu, ni kitu kidogo sana. Una mtoto, unaweza kupata mtoto. Una ukimwi, unaweza kupona. Una kansa, hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Mambo yote ni mepesi. Ni sawa sawa na mtu leo unampeleka, niliwahi kwenda sehemu moja, akawa mwindi mmoja anahitaji dereva wa gari. Sema nataka professional driving. Wakaja madereva. Sasa akawa anaajiri madereva. Miaka ya nyuma sana. Akatoka kijana mmoja akaanza kujifunza udereva, akiahidiwa na mtu kwamba utapewa kazi hapa, mimi niko hapa, utapata kazi, angalau ujue kuendesha tu niweze kukusaidia ujue driving. Kumbe akajifunza udereva. Alipoenda pale, kumbe muhindi anataka mtu ambaye sio dereva tu, uwe na sifa ambatanishi. Sifa ya pili, ujue kutengeneza gari, uwe fundi. Amen.
Uwe fundi. Sasa akakazana kuendesha gari, akakosa kazi. Maana sifa ya pili hana. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri ugumu kwenye anamwambia anayemfundisha gari, nataka unifundishe kuendesha tu. Kumbe angejua ugumu upo kwenye kujifunza gari kuliko kuendesha gari ya automatic. Gari ya automatic unaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni, masaa tu au dakika chache ukawa umefanya nini? Umejua tu. Wote endesha takirema, mwanamke nani, wote dakika sifuri tu umeshajua kuendesha. Ugumu upo kwenye kuwa fundi wa gari. Amen. Fundi wa gari ndio shughuli, miaka itakatika. Lakini driving asubuhi jioni umejua gari. Ni kweli? Kwa hiyo kwa Mungu, ndugu zangu, kupona ni kitu rahisi mno kuliko vile ambavyo tunafikiri sisi. Tunaona vigumu sana kupona, vigumu sana familia yangu kunirudia. Unamsikia mtu anasema, mchungaji, sasa mume wangu mimi yuko mbali, yuko kwa makahaba, hivi kweli anaweza kunirudia? Jambo hilo kwa Mungu ni jepesi, linawezekana. Mumeo alio mbali akakurudia. Hivi mchungaji, naweza kweli kupona kansa? Wameniambia haiwezekani. Haiwezekani kwao, kwa Yesu inawezekana. Hivi mtumishi wa Mungu, ninaweza kupata kazi? Nimejua mimi ni mchumi, nimesomea mambo haya, lakini kazi sina, nimehangaika mwaka wa 6 huu, tapata kazi? Inawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo. Yuko mtu yuko kazini ameshika nafasi yako. Mungu akikuombea hapa usiku leo unaweza kufukuzwa kazi, wewe ukakaajiriwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Aliyekuwa manager wa TRA Tanzania alikuwa anaitwa nani? Kichere. Mnamjua? Inaonekana hapa sijui kama watu mnaangalia ni vyombo vya habari. Kichere, mnamjua? Alikuwa manager wa TRA Tanzania nzima. Alipoenda Ikulu alisimamishwa kazi usiku, na mtu ambaye hakutarajia akanyanyuliwa usiku mmoja. Yaani ndani ya siku moja tu huyu anashuka, huyu anapanda. Kwa Mungu ni rahisi. Huyu mwingine hakutarajia ile kazi kabisa. Alikuwa ameenda tu kwa shughuli zake zingine kutoa ripoti na nini, akaambiwa kuanzia leo utakuwa ni manager wa TRA. Anashangaa tu. Ulikuwa waziri, unaweza kushushwa, alafu ambaye hukutarajia kuwa waziri akafanya nini? Akapandishwa usiku mmoja tu. Kwa Mungu jambo ni jepesi. Alimwambia yule mwanamke, unataka uombewe nini kwa mfalme? Uombewe nini? Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Hebu mshike jirani yako mwambie hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Aliko. Alipo. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu unahangaika, nataka muona mchungaji, nataka kupona, sina mtoto. Hivyo ni vyepesi. Mungu anachotaka ufanye kazi ya Mungu kwanza. Uwe fundi wa gari. Ndio shughuli kubwa kuliko kuliendesha gari lenyewe. Lakini watu wanaacha ufundi, wanahangaika na kuendesha gari. Nipone, nipone. Kwa Mungu ni rahisi tu. Akikuona unafaa, si dakika sifuri tu unapona. Nimemwambia mtu mmoja huko hapa hapa nikiwa nikamwambia kama mtu anatupa bomu linaenda kutoka bara moja hadi jingine kilomita 6,000, 7,000, 5,000, Mungu ana kilomita, anaweza kutupa popote pale. Bomu likanyanyuka hapa likaenda kokote anakotaka, likampiga mchawi na mganga, na wewe ukapona kwa jina la Yesu. Anaweza, ana mipaka. Yule mama aliamini, akasema unaamini? Yes. Unaamini? Yuko Marekani. Unaamini? Yes. Niliomba. Nikamwambia nyanyuka utembee. Alinyanyuka akaenda zake. Nikasikia vigombe li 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 li, baba ninatembea, li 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 li, baba ninaenda. Huyo huyo huyo. Tayari hakuna maji, hakuna mafuta. Huko huko tu. Mungu ni jepesi tu. Yaani rahisi mno. Tatizo sisi hatujui kitu gani cha kufanya. Tunataka tu kuombewa. Foleni tu niombewe. Fanya kazi ya Bwana. Unaweza ukaja hapa ukaona, lakini watumishi wanaposalia hapa, hebu ngoja, mimi Mungu amenipa akiba nimeiweka, nataka nitoe tu viti tu, wala ushughuliki na habari ya mateso yako. Nataka nifanye hiki kwa ajili ya Bwana. Nataka niwe hiki kwa ajili ya Bwana. Hujaambiwa, ila umewaza tu. Mungu anaona mtu kama huyo ambaye hata hajapona lakini anawaza kazi yangu. Je, nikimponya atafanya zaidi?
Lakini tunakuja wote, wala hatuwezi kuangalia tunakaa wapi, tunaishi wapi, kazi ya Mungu inaendaje. Unachotaka tu niombewe nipone. Mwingine anasema nikiombewa ndio nitatoa sadaka. Kaa na sadaka yako. Mungu nafikiri anangoja mpaka umpe hela ndio akutibu. Mimi sio mganga wa kienyeji. Kaa na hela yako. Lakini jifunze, ukitaka uponyaji wa kweli, fanya kazi ya Mungu. Mahali alipo Yesu ndipo na wewe utakapokaa katika jina la Yesu. Sema amen. Mshike jirani yake lenye umwambie, mama we baba, unaelewa maneno haya? Wewe unanisikia kwa YouTube, unaelewa maneno haya? Ni swala la kumtumikia Bwana ili upone magonjwa. Tumika tu. Tumika tu. Fanya kazi ya Mungu. Unaposhughulika na Mungu, Mungu anashughulika na hitaji lako. Unapoombea wengine, Mungu anaweka watu watakao kuombea wewe. Unapohubiri wengine, Mungu ataweka watu wanaohubiri wazazi wako nao wataokoka. Unapofanya kazi ya Mungu, ukaomba, ukashindana, ukatoa, Mungu atawafanya. Utashangaa nyumba yako uliyotafuta mteja siku nyingi, anakuja mtu siku moja tu anakupa hela yote. Mungu anajua wateja wote. Mungu anajua wanaokuroga. Mungu anajua kwa nini umefunga tumbo lako, aliyekufunga ni nani na tarehe ngapi, anajua. Mungu anajua miguu yako kwamba inauma. Mungu anajua kwamba una kansa. Mungu anajua kwamba una ukimwi. Mungu anajua kwamba una matatizo. Unahitaji mume wako, una nguvu za kiume, una nini. Mungu anajua. Lakini anachotaka wewe kwanza, tumika. Sasa bahati mbaya kwenye makanisa watumishi hawapo. Wengi niombe, niombe. Basi wakimaliza hapo basi. Lakini wangekuwepo watu ambao wanasema tunataka kufanya kazi ya Bwana. Mungu akinibariki mimi nitahakikisha nafanya kazi ya Mungu mpaka kufa kwangu. Maana kama kulewa nimelewa sana, kuzini nimezini sana, kuiba nimeiba sana, sijaona faida yoyote. Kama chakula nimekula, kuna chakula gani ambacho hujala? Sasa ninajifunga kwamba mimi nitamtumikia Bwana. Mungu anatafuta watu kama hao. Unaanza kutumika. Leo mtu anaitwa mtendakazi, anaingia saa 10. Mtendakazi anapaswa wahi kabla. Yuko amelala tu, anangoja saa ifike, anaangalia saa 10 ndio anaingia. Anataka wahi kabla afagie kanisani. Utumishi sio hela tu. Mwingine anafikiri utumishi ni pesa. Unaweza kuwahi kanisani ukajifunga, ukafagia, ukapanga viti, ukapangusa, ukapamba kanisa la Bwana. Wewe pale Mungu akikuhesabu mbinguni anasema yule ni mtumishi wangu. Lakini unafika saa 10 kila kitu kimeandaliwa mezani, unafika unakula tu. Alafu Mungu nisaidie. Watu wakihamisha vitu wanabeba, wewe umeweka mkono mfukoni, naondoka, mbarikiwe. Huyo hakuna ulichofanya. Wewe ni mfalme. Mungu anataka watumishi. Ajitokeze mtu ambaye atasema mimi Mungu nitakutumikia. Mimi Mungu nitakufanyia kazi. Unakuja mapema, unawahi, unakuweko tu kwenye mazingira ya kanisa kukaribisha watu. Lakini mtendakazi anaingia saa 10, 11, amelala nyumbani kwake. Anaona saa zinaisha, anafikiri saa hizo karibu ataanza. Huyu sio mtendakazi. Mungu atuinue leo. Ajipatie watu kwenye mtandao, kwa YouTube unaonisikia, ajipatie watu kwenye TV, ajipatie watu kwenye kanisa hapa Kanaani Bible Church, ambao watanyanyuka kwa nguvu, watasema sisi tutakutumikia katika jina la Yesu. Mungu alipoita watumishi wote, aliwaita kwenye ofisi rasmi ya utumishi wote. Alipomchukua Samson akampeleka kwenda kuua Wafilisti, akafanya kazi effectively. Alipochukua watumishi wote akaweka kwenye kazi, anachukua watenda kazi akaweka kwenye shughuli. Lakini tunaitwa watenda kazi, tuko tu tunachelewa kufika, Biblia hatuna, chochote hatuna. Tunaingia nyumbani kwa Mungu kama tunaenda saba saba na pochi tu. Alafu maombi, Bwana niponye, Bwana, tutachelewa sana kupata majibu yetu. Lazima tutubadilike. Sema big amen. Lazima tubadilike. Ili Mungu aweze kutembea katika nyumba yako, lazima ubadilike. Ili mashetani na majini yashindwe, lazima tutubadilike. Ili tumuone Mungu akitembea, unaposema Yesu na Yesu anakuja, lazima ubadilike. Kama bado akili yako iko hapo hapo, utachelewa sana. Ni maombi yangu leo Mungu akuinue. Dhambi zinakusaidia nini? Kama bado hujatubu dhambi, leo ni siku yako ya kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Umwambie Mungu, mimi nataka kuwa mtumishi wako. Mimi ninajua kwamba Mungu, najua ninaumwa, nina shida, lakini achilia haya Bwana, nahitaji nikutumikie. Nigeuze moyo wangu leo, nigeuke kama Sauli katika jina la Yesu. Jina lako nani? Ngoja wakushikie tu mic, wewe zungumza. Jina lako nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Mwanaisha Abdikarim, nimetokea Mbezi.
Kutoka wapi? Mbezi.
Ndio.
Ndio, Mwanaisha, ulikuwa na tatizo gani Mwanaisha?
Mimi nina matatizo ya presha ya kupanda tangu 2003. Huwa nakuwa kama napata stroke, upande huu unakuwa mzito, siwezi kutembea.
Okay. Baada ya maombezi nini imetokea sasa baada ya kutia zoezi?
Na miguu. Nashangaa baada ya maombi najikuta nakuwa mwepesi.
Unarusha mkono wako kama kawaida. Hebu rusha tuone.
Ndio.
Jamani, makofi na vigelegele.
Amen.
Pressure ya kupanda imepotea kwa jina la Mwanaisha.
La Yesu.
Unayo furaha?
Ninayo furaha.
Tumekupa maji, umekanyaga mafuta kwa jina la
Hapana. Hapana, kwa sababu hata mimi nilikuwa sitaki kwa watu ambao wanatoa maji wala mafuta.
mafuta.
Sasa nilikuwa na kuona katika YouTube, ndo asubuhi mdogo wangu akasema ngoja tumpigie, ndo akakupigia.
Okay.
Sasa niliona yule kuna baba yule wa alikuwa dokta wa Muhimbili, umemponya. Kukawa tena na dada mwingine naye alikuwa na nguvu za giza, ukamponya.
Ameniponya mimi au Yesu?
Yesu alimponya kwa kupitia wewe.
Yes, there you are.
Ndio. Amen.
Yesu anaponya jamani. Bule Mwanaisha amepokea muujiza, pressure ya kupanda ubavu mmoja na mkono, sasa anatembea. Hebu ruka ruka kidogo na rusha rusha mkono wako, sema Yesu ameniponya. Jamani, makofi yako wapi? Jamani, makofi yako wapi? Ruka ruka, fanya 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 zoezi. Fanya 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 zoezi. Yesu ameniponya. Yesu ameniponya. Yesu ameniponya. Hey, katika jina la Yesu. Bwana Yesu akupe uzima katika jina la Yesu. Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu. Usikose mahali hapa Jumapili.
Amina.
Unakaa Mbezi, mwalimu wangu atakuwa na wewe bila shaka. Endelea.
Amen.
Asante sana, unaweza ukaenda. Karibu tena Jumapili. Anayefuata, jina lako nani?
Jina naitwa Isaka Ibrahim kutoka Kiteto.
Isaka Ibrahim kutoka wapi? Kiteto.
Ndio.
Umetoka all the way from Kiteto.
Ndio.
Ulikuwa unatuona kwa YouTube au?
Nimekuona kwa YouTube alafu ndio nikaanza kuhudhuria kwenye YouTube, ndio juzi nikaamua kuja huku. Bahati nzuri nimefika sasa hivi hapa.
Umefika sasa hivi hapo.
Sasa hivi. Ndio.
Sikia maneno haya kutoka Kiteto zaidi ya Arusha huko mbele huko. Kilomita karibu 1000 na kitu. Baba, ulikuja na tatizo gani hasa wewe?
Mimi tatizo langu lilikuwa ubavu na maumivu ya chini ya tumbo.
Okay.
Ndio.
Umeteseka kwa muda gani?
Na miaka karibu 10 na kitu.
10 na kitu.
Ndio.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Saizi najisikia
Uko fresh. Unayo furaha?
ndio. Ninayo furaha kubwa sana.
Hebu mwambie watu wanaokutazama, Bwana mimi nimepona kwa jina la Yesu.
Mimi nimepona kwa jina la Yesu na kwa utukufu wa Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Umekanyaga mafuta hapa?
Hapana.
Umekunywa maji?
Hapana.
Umetotozwa hela?
Hapana.
Waambie watu ni bure.
Kwa kweli uponyaji ni bure na Mungu anatenda bure. Kama alivyotuumba bure, anatuponya bure.
Yes, yes. Makofi kwa ajili ya huyu.
Amen.
Hebu ruka ruka namna hii. Mbingu na nchi ni mali yako. Ruka ruka namna hii. Piga piga makofi wewe mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. Kutoka Kiteto amefika hapa, amechelewa kidogo lakini imani yake ilikuwa kubwa. Kapokea bure kwa jina la kwako. Unanitazama kwa YouTube, Yesu anaponya bure. Hakuna maji wala sabuni. Unanisikia kwa radio, uponyaji mahali hapa Kanani Bible Church ni bure. Kila Jumatano tuko hapa saa 10, Jumapili tu tuko hapa. Waalike wagonjwa kutoka kila mahali wapokee uzima bure katika jina la Yesu. Bwana Yesu akuponye kabisa kutoka Kiteto. Mungu akuimarishe. Hata ukirudi kule Kiteto waambie watu yuko Yesu anayeponya bila gharama. Anayekulani alaaniwe, anayekubariki abarikiwe. Amen. Sasa kule Kiteto tunataka kuleta hili kanisa. Utatupokea?
Nawapokea.
Huyu mwenye mic naye hayupo hapa, kahamia wapi?
Yeah, mimi nawapokea. Karibuni sana.
Sasa tunakaribia Kiteto.
Karibuni sana. Amen.
Uko Manyara uko wapi?
Niko wilaya ya Kiteto.
Wilaya ya Kiteto.
Wilaya ya Kiteto.
Sasa kanisa pale lipo pale.
Mimi niko mashambani, kwa hiyo sijaangalia kama mjini lipo ili kanisa au halipo.
Okay. Basi lipo, ndo nakupa taarifa sasa. Lipo, utaondoka hapa na namba ya mchungaji wetu.
Amen. Amen, amen.
Maana mimi mwezi wa nikirudi kutoka huko mwezi wa pili wa tatu huenda nikawa Kiteto huko.
Amen, amen.
Nitawakuta kule.
Amen.
Naomba umpe namba yangu ile mtumishi hapa msaidizi wangu ili tuendelee kuwasiliana.
Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Amen, amen.
Enenda na furaha ya Bwana.
Asante.
Haleluya. Makofi na huyo. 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 Piga makofi, piga makofi. Hakuinuliwa masi yako nchini mali yako Bwana.
Yako Bwana. Amen. Asante sana. Njoo mwingine, sogea mbele. Jina lako nani?
Naitwa Geoffrey Komba.
Geoffrey Komba kutoka wapi?
Ndio, natokea Mtwara.
Mtwara.
Yeah.
All the way from Mtwara. Ulikuwa unatuona kwa YouTube? Au kuna mtu alikualika?
Kuna mtu alinialika, ni mama yangu ambaye alikuwa anakufuatilia pia. Kwa hiyo akawa amenishauri kwamba nifike hapa kanisani.
Kwa YouTube. Okay. Kwa hiyo umetoka Mtwara umetukuta hatimaye hapa.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini Bwana Geoffrey?
Mimi huwa nasumbuliwa na magoti, huwa nahisi yanashika moto muda mwingi sana. Lakini kitu ambacho huwa nakuwa naenda nacho tu, nafanya mazoezi nikiamini kwamba mazoezi anaweza akamaliza tatizo moja kwa moja.
Okay. Yeah.
Lakini pia wana maeneo ya kiuno.
Kilikuwa kizito, kunakuwa na matatizo.
Yani kunakuwa na matatizo kama kinavuta hivi kinauma. Kwa hiyo ni huwa naenda nayo tu kwa hali ya mazoezi.
Lakini sasa baada ya maombezi hapo karukaruka kidogo katia zoezi, unasikiaje?
Yeah, nasikia nafuu.
Unasikia nafuu fulani imeanza kupenya.
Kuna nafuu.
Jamani, makofi na vigelegele. Miujiza ya Mungu ni kama mvua. Ukiona mvua kidogo, ujue mvua kubwa inanyesha. Ukiona kajitu kadogo kama ingia, ujue wewe tayari ni mzima. Unajua unaponaje? Ukisikia kitu kadogo kama ingia, unasema mimi ni Mungu anakupa ule uzima, unakuwa wako wako.
Yeah.
Ukisema bado bado, basi shetani anasema wewe hujapona wewe. Wewe hujapona wewe, mwisho anakukandamiza. Wewe pokea tu kwa imani. Bwana Yesu akupe uzima huo wa kwako, maadui zako washindwe, waliokuroga katika miguu na kiuno, uchawi utoke.
Amen.
Wewe ni mzima tangu dakika hii katika jina la Yesu.
Amen.
Ruka ruka namna hii. Huyo, ruka ruka namna hii. Nenda na uzima wako, nenda na uzima wako. Huyo, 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 huyo. Huyo, nenda, nenda, nenda kabisa, nenda. Yako Bwana, yako Bwana, yako Bwana. Amen. Jina lako nani?
Mimi naitwa Kisaveri Nyoni.
Ndio Xavier. Kutoka wapi?
Ndio. Mimi natoka Morogoro.
Morogoro, ndio.
Ndio.
Tuambie.
Mimi nilikuwa kutoka Jumapili kwenye maombi hapa.
Yes. Yes.
Nimekuja na mtoto wangu yule pale.
Yes.
Lakini leo hii nimekuja naye tena kwa mara ya pili akiwa tofauti na nilivyomleta.
Ulivyomleta. Hebu kwanza makofi na vigelegele. Amen.
Ndio. Baada ya maombezi ya Jumapili na tumerudi nyumbani, tumefikia guest hapo, lakini mtoto alikuwa mikono yake haina nguvu. Alikuwa hawezi hata kupiga mswaki.
Okay.
Lakini jana na leo anapiga mswaki kama ninavyopiga mimi. Amen. Pia uwezo wake kukaa ilikuwa ukimwamsha kutoka kwenye kitanda, maana hawezi kujiamsha yeye. Ilikuwa ukimwamsha kwenye kitanda, alikuwa anaweza kukaa kwenye kiti masaa mawili tu, anasema arudi kulala, basi mpaka kesho tena. Lakini juzi, jana, hata leo, jana amekaa kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku.
Bwana Yesu.
Juzi pia amekaa toka saa 3 usiku, saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Oh. I see.
Na leo pia toka tumeamka asubuhi saa 3 amekuwa
Ile mishipa kumbe imeanza kufanya kazi.
inaachia.
Imeachia, inaachia.
Na kwa hiyo na hata uwezo wa kula amekuwa mkubwa sana leo, amekula kiasi kikubwa sana jana, amekula kiasi kikubwa sana, alikuwa hawezi kula kiasi hicho.
I see.
Sasa hivi pale alipo hata kimwambia nyanyua mikono juu, miwili ananyanyua.
I see. Kwa
Naamini kwamba sasa miguu inaenda kupokea.
inaenda kupokea.
Ndio, amina.
Unaanza kuona uwepo wa Bwana.
Amina, nimeshawahi kuona kabisa.
Unaufili uwepo wa Bwana. Jamani, makofi na vigelegele.
Kabisa, kabisa.
Makofi na vigelegele. Mbingu na nchi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mbingu na nchi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Watu wanapokea miujiza bure.
Amina.
Na leo nakuombea, usimtoe mpaka nimwekee mkono tena.
Amina.
Atakwenda hivyo utashangaa. Leo anakaa mikono yake ananyanyua, alikuwa hawezi lege lege.
Amina. Amina.
Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Unawaambiaje unakutazama? Hakuna maji hapa wala sabuni.
Hakuna maji wala sabuni. Na nimekufuatilizia muda mrefu toka ukiwa Kishao. Nimefuatilizia kitambo kirefu sana.
Ndio.
Lakini nimeridhika kwamba kuna mtumishi wa Mungu.
Kuna mtumishi Mungu yuko. Bwana akubariki kabisa wewe na familia yako. Na imani yako imuokoe mwanao.
Amina.
Hatimaye usimame ukitoa ushuhuda mkubwa juu ya watu wasioamini.
Amen.
Pokea hata yale usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda kwa amani, nenda ruka ruka namna mbele za Bwana. Huyo huyo huyo. Ya mbingu na nchi ni mali yako Bwana.